Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update za PMTV. Tupo hapa kwa ajili ya kujuzana kile ambacho huwa tunakifanya kila siku. Basi hapa ni siku nyingine nzuri ya kuendeleza ripoti nyingi zinazotokea ndani na nje ya hapa nchini, unazipata hapa PMTV Tanzania. Muda huu ninayo update ambapo droni tano za shambulia pia ubalozi wa Marekani huko Baghdadi. Sasa mapema leo tarehe 17 Machi mwaka 2026, shambulio kubwa la makombora na ndege zisizo na rubani maarufu kama droni limelenga ubalozi wa Marekani uliopo mjini Baghdad huko nchini Iraq. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama vya Iraq vimeripoti kwamba droni tano pamoja na makombora kadhaa yalirushwa kutoka maeneo yanayozunguka mji huo na kuelekezwa katika ubalozi huo uliopo ndani ya eneo lenye ulinzi mkali la Green Zone. Mashambulizi hayo yalisababisha mlipuko kusikika katika sehemu mbalimbali za mji mkuu huo, huku mifumo ya ulinzi wa anga ikijaribu kuyazuia. Maafisa wa usalama wamesema kuwa shambulio hilo linatajwa kuwa kali zaidi kuwahi kulenga ubalozi huo tangu kuanza kwa vita kati ya Marekani, Israel na Iran katika eneo la Mashariki ya Kati. Ripoti zinaeleza kuwa baadhi ya drone zilizodunguliwa na mfumo wa ulinzi wa Marekani kabla ya kufika lengo, huku moja ikiripotiwa kuingia ndani ya eneo la ubalozi na kusababisha moshi na taharuki. Kufuatia tukio hilo, vikosi vya usalama vya Iraq vimeimarisha ulinzi katika mji wa Baghdad na kufunga maeneo muhimu ya kiusalama.